Idha shariba alkalbu fi inai ahadikum falyaghsilhu sab'a. Abi Huraira asema Mtume asema idha shariba ahadukum, mmoja wenu, idha shariba alkalb, hebu ile ya basi chaiona, idha shariba alkalbu fi inai ahadikum falyaghsilhu sab'a. Katika riwaya nyingine, kwanza hapa sema idha shariba, ikija neno idha ni kwamba litatokea tu. Hii imekuja idha shariba, akinwa, ametia mdomo, umemuona ule mdomo kwa yakini, sikufikiria kwamba kuna chombo cha maji hapa, jibu amepita, ukasema kwamba yule jibu amekunwa yale maji, mpaka uone kwamba amekunwa. Idha shariba alkalbu. Mahali pengine idha walagha, akitia kana lake na ukaona ule ulimi wake teze yuanywa maji ya neno, ndio walagha. Kisha imekuja afaruhu, kwamba itakuja masala ya kuosha yeah. Falyaghsilhu sab'an, aoshe mara saba, na awaluhunna biturabi. Mahali pengine afaruhu bithamina, uoshe mara ya nane kwa mtanga. Swali ni kwamba hapa ni maji ambayo kwamba yako kwenye chombo, ikiwa ni maji mengi sana utayamwaga yote? Ikiwa ni maji mengi, ni mtoni, mtayatumia yale maji eh? Kwa sababu ni mengi sana na ni maji yapita. Na pia vile vile masala ya kuona ni muhimu sana, kwa sababu shaka haiondoi yakini. Yakini ni kwamba yale maji ni tahara, la yuzalu shak alyaqin, haiondoi ile shaka, haiondoi yakini. Na huwezi kuyachukua yale maji yote ukayamwaga ikiwa ni maji mengi sana, kwa sababu itakuwa ni israfu sasa. Na lazima iwe moja mara moja kwa mtanga. Kwa nini mtanga? Kwa sababu mtanga, kuna kitu kwenye mtanga jarathima haziondoki isipokuwa kwa mtanga. Na wakati wa Mtume kulikuweko sabuni, kulikuweko sidri ile ambayo huoshea maiti sisi. Angelichukua sidri, lakini alichukua mtanga. Awaluhunna biturab, mara moja kwa mtanga. Hakuna kusema sasa sisi tuna sabuni basi mara moja kwa sabuni. Vile vile alivyosema Mtume. Na pia vile vile masala ya nguruwe wamekhtalifiana jamhuri ulama. Wengine wasema nguruwe ni masala ni kama mbwa najisi yake, kwa hivyo na hukumu ni vile vile. Wengine wasema la, kwa sababu haikuja nasi ya kusema nguruwe Idha walagha alkhinzir, haikuja nguruwe, haikuja jibwa. Ni najisi, itaondolewa kama najisi nyingine. Wa an Abdullah bin Umar kanat alkilabu tuqbilu wa tudbiru fi almasjid fi zamani Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam falam yakunu yarushuna shay'an min dhalika. Abdullah bin Umar asema kanat alkilab, walikuwa wale nani huyu majibwa walikuwa wakiingia wakikabili na wakipa mgongo fil masjid, wakipita kwenye msikiti fi zamani Rasulillah. Falam yakunu yarushuna shay'an min dhalika, wale walikuwa hatuti maji na majibu akipita. Hapa kuna masala, jibwa mpaka umuone ametia, kwa sababu Mtume asema idha shariba alkalbu, idha shariba, hapa amepita tu, hamkumuona akikojoa. Alipoingia bedui akakojoa, jamaa akampigia kelele, Mtume akamwambia mwateni. Alipomaliza kukojoa, Mtume akamuonesha namna ya kufanya, leteni maji, patia maji, ukaondoa nini. Lakini hapa hawakuona wale majibu wakikojoa, walikuwa wakipita. Na zamani alikuwa bado, Ibn Hajar asema kwamba kulikuwa msikiti hauna milango bado, hauja ni awalul amri, ukatiwa na milango na nini, kisha ikawa haiwezekani tena wale wanyama kupita. Walikuwa wakipita wanyama kwa sababu walikuwa hakuna milango, na walikuwa kwa sababu hawakuona. Kisha kuna Abi Hanifa na baadhi ya wanazuoni wa Hanbali na Ibn Taymiyyah pia asema falam yakunu yarushuna shay'an, walikuwa falam yakunu, hawakuwa wakitia maji, yaonesha kwamba ile sina, hakuna najisi pale, kwa sababu jua likipiga ukauka. Kwa Abi Hanifa likikauka ile najisi ikikauka huondoka ile najisi, na baadhi ya wanazuoni Hanbal. Shafi asema la, ikiwa kuna najisi utatia maji taabudan, kwa sababu umeiona na unahakikisha kwamba kuna najisi pale, basi taabudan utaitia maji. Wale wasema la, ikiwa imekauka hakuna najisi. Ibn Hajar asema kwamba ilikuwa ni mwanzo la amri hii, hadithi hii ilikuwa ni mwanzo, hakuna milango, hakuna na wakipita na watu hawakumuona, ni shaka haiondoi yakini. Yakini ni kwamba hawakukojoa wale. Alipokuwa yule bedui amekojoa, walitia maji wakanena. Sasa hawakuona majibu akikojoa. An Abi Huraira radhiallahu anhu qala an-nabiy sallallahu alaihi wasallam la yazalu abdun fi salatin, hawati mja kuwa uko ndani ya swala. Ma kana fil masjid, maadamu uko msikitini, yeye uko kwenye swala, manake apata zile thawabu zilizoko ndani ya swala. Yaweza kuwa pengine azungumza, pengine asomesha darasa, amehudhuria darasa, lakini angojea swala, Au umeingia msikitini wangojea kuswali, madama fi salati ma kana fi lmasjid yantadhiru salah, maadamu yeye angojea swala, kisha ma lam yuhdith, hakutokea na hadathi. Akitokea na hadathi atakwenda kutawadha. Zamani ilikuwa ni taabu, ma lam yuhdith lazima atoke. Kwa sasa kwetu ma lam yuhdith utakwenda pale utawadha, rudi zako pale uketi. Sasa ukiwa maadamu wewe ni muhdith, si muhdith, wakati wangojea swala, basi wewe utakuwa uko kwenye swala, wapata na malaika huwa wakizunguka, Allahumma ighfir lahu warhamhu, wakuombea Mungu, mghufirie dhambi zake, mrehemu. Ukimaliza swala, ukiketi pale ambapo ulipo, utapata thawabu za malaika. Wewe uko ndani ya swala na wewe umemaliza swala. La yazalu alabdu fi salati ma kana fi lmasjid yantadhiru salata. Sio ukisha kuswali pia unatoka mbio, enda wapi? Pengine na barazani kuzungumza, au siku ya Juma, salamu alaikum, hapa toka. Kama wewe unaenda kazini hapo, lakini wajikosesha thawabu. Kuna nyuradi, kuna zitu zimepokewa, mwenye kusoma baada zile nyuradi zako za kawaida, na ukasoma Suratul Ikhlas, Ayatul Kursi 5 na Suratul Ikhlas 5 na Muawadhateni 5 na Suratul Fatiha 5, Mwenyezi Mungu kufutia dhambi za wiki nzima na hutopata la kukuudhi kwa wiki nzima. Basi kuna vitu vingi, kuna nyuradi nyingi zimepokewa, sio kama ile watoke haraka. Ikiwa wewe una dharura, yale masala mengine, umealikwa chakula, una karamu au una wageni au uko kazini, pale pale, fa idha qudiyat salatu fantashiru, si kwamba ni lazima fantashiru, si amri. Na mara nyingine watu lazima hizi amri zijulikane. Kuna amri nyingine hata hazifuatwi kamwe, ni ya ibaha. Ukishakumaliza hija, basi umeambiwa kainde, basi utakwenda kutafuta bunduki ndio kainde. Fastadu, kwa yule atakaye atafanya, Lakini na pia kuna amri nyingine za sunna, kuna amri nyingine za ibaha. Fa idha qadaytumu salata fadhkurullaha, mkisha kumaliza swala mkumbukeni Mwenyezi Mungu. Kuna vitu vya nini kumkumbuka Mwenyezi Mungu, kuna auradi na wallahu wa rasulu alam.